Bwana Simba haikuwa na mpango wa kufanya usajili mkubwa katika dirisha kubwa lijalo la usajili baada ya kumalizika kwa msimu huu wa ligi, lakini sababu mbalimbali hasa ufanisi wa nyota wake katika mechi za hivi karibuni hasa zile za kimataifa zimefanya ibadili ya angani. Nikukumbusha na nikuombe, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo basi uja na kushukuru, lakini pia kama hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa panga kubwa kupita Msimbazi, wanaondoka wanaobaki hawa hapa. Mambo yako vipi? Twende sawa. Ni kwamba uongozi wa timu hiyo umepanga kupitisha panga kubwa katika kikosi chake cha sasa na kushusha vifaa vipya ambavyo vitafanya iwe na makali maradufu msimu ujao baada ya kuwa na mwendo wa kusuasua msimu huu. Kiwango kisichoridhisha cha baadhi ya nyota wake hasa wale wa kigeni kwenye michezo ya mashindano ya kimataifa hasa ile ya ugenini kimeonekana kuwabadilisha mawazo vigogo wa Simba ambao wanaamini kuwa wangeweza kufika hatua ya nusu fainali au hata fainali ikiwa ingekuwa na wachezaji wa daraja la juu kuliko baadhi ilionao sasa. Sasa Simba inaamini kwamba kama ingekuwa na kundi kubwa la wachezaji wa daraja la juu isingeishia katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika ambayo walitolewa na Orlando Pirates kwa mikwaju ya penalti 4-3 baada ya mechi mbili baina yao kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Muda mfupi baada ya kutolewa kwa Orlando Pirates, kocha wa Simba Pablo Franco alikiri hadharani kuwa timu yake inaangushwa na kiwango duni cha baadhi ya wachezaji wake katika michezo mikubwa. Anasema imeonekana ni ngumu zaidi kwa Simba kupata matokeo mazuri katika michezo mikubwa kutokana na ubora ndani ya timu kuwa wa kawaida. Tunahitaji kufanya vyema na ili iwe hivyo basi tunatakiwa kuwa na ongezeko la wachezaji bora ndani ya timu. Ubora wa wachezaji ni muhimu kwa Simba na hatuwezi kuwa bora katika uongozi tukasahau ubora katika timu. Lazima tuweke mipango ambayo itakuwa sahihi kwa afya ya timu yetu na bado tunaendelea kupambana kwa ajili ya kuhakikisha tunafanikiwa katika mipango yetu. Kauli hiyo ya Pablo imeonekana kufanya uongozi wa Simba kubadilisha lengo la awali na sasa utawafyeka wachezaji ambao viwango vyao vimeonekana havina msaada mkubwa kwa Simba, huku wengine wakipewa mkono wa kwaheri kutokana na kutokuwa na mwenendo usioridhisha wa kinidhamu. Anasema kuna wachezaji wataachwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Timu imejaribu kuwapa nafasi kuona kama watajirekebisha, lakini baadhi wanaonekana kutobadilika. Lakini pia tunahitaji watu wa maana ambao watatuvusha kimataifa kutoka robo fainali ambayo ni kama tumeshaizoea na kuingia nusu fainali. Angalia mchezaji kama Inonga Henok ameleta kitu cha tofauti kikosini kutokana na kiwango bora ambacho amekuwa akionyesha. Lakini anacheza kwa kujitolea akijibu wajibu wake kwenye timu. Tunahitaji kuongeza wachezaji wa namna hiyo kwenye kikosi chetu na kuna sura zinaachwa hata mashabiki hawataamini, kilisema chanzo hicho cha kuaminika. Tathmini iliyofanywa na Talent TV katika kikosi cha Simba imebaini majina ya wachezaji ambao wana nafasi kubwa ya kubaki, wale ambao kuna uwezekano wa kubaki au kuondoka na wale ambao watapewa mkono wa kwaheri.